Simba amenifunga kwenye michuano ya kawaida, bonanza la Muungano, sio kwenye ligi, sio kwenye michuano muhimu.
Sio kwamba mnaanza upya.
Kwa hiyo shughuli iko pale pale. Hapana, hapana, mimi shughuli yangu niko pale pale. Kwa hiyo mimi Simba mara sita nimemfunga kwenye nini?
Ushindi ligi kuu ya NBC.
Sasa huko kuna ligi kuu huko. Shughuli bado iko pale pale. Yaani anatakiwa kuhesabu yeye kama atapata matokeo.
Ukifanikiwa kushinda unahesabu 7.
Lakini sio kwenye kombe lile ambalo kombe lenyewe hata Ankozala analinyanyua kwa mkono mmoja. Kufungwa kuna uma. Hawa mashabiki wa Simba wameshazoea machungu ya kufungwa. Sisi hatujazoea. Watu wa Yanga hatujazoea sisi uchungu wa kufungwa, tulikuwa hatujui, kumbe ndo unauma namna ile. Tunawaomba sana sana. Naamini Simba hawana timu ya kutufunga sisi Yanga. Nitaendelea kusema na kurudia tena.
Captain Kizinga, uko vizuri?
Naam. Ya mshukuru Mungu.
Uko njema kabisa.
Ya niko salama salmin. Ya Mungu anaendelea kutupa afya njema.
Mlivyochapisha hizi jezi za Muungano mlijua kuwa mnabeba, mnanyanyua kwapa?
Kwanza ukiangalia ni jezi ambayo ina represent Muungano. Sio jezi ambayo inakuonyesha umebeba ubingwa. Watu tuna akili nyingi ndugu yangu. Kama ningekuwa mimi nimevaa jezi, nimechapisha kwamba nimechukua ubingwa, ina maana nisingeivaa tena. Ilikuwa imepoteza ubora wake. Yes, lakini kwa sababu nilichukua logo ya Muungano nikaitia hapa, kwa hiyo bado inaishi.
Bado inaishi.
Bado inaishi.
Umemsikia Ahmed Ally, lakini Captain Kizinga anasema kwamba wanachama mashabiki wa Simba anawashtua kwamba hii mechi wanaitaka sana. Yaani kivyovyote hii mechi kwao ndo fainali kuliko hata ile waliocheza ya Muungano. Umemsikia lakini?
Yaani nimemsikia na tayari wameshapata namna ya kuwa na kiburi. Kiburi wanacho, mamlaka sasa hivi wanaona tayari wanayo. Kwa kupata matokeo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans wameshakuwa na kiburi sasa. Wanaona kwamba kila kitu wanakiweza. Lakini mimi naweza nikasema tutaendelea kupeleka lawama zetu pale ambapo panastahili kupewa lawama. Lakini hatutarajii kuona vitendo vingine vya kiovu vinafanyika. Simba ujeuri mkubwa wanaupata kutokana na namna walivyofanya kwenye mechi pale Amani. Pale Amani kuna vitu vimefanyika, lakini anyway ni michuano ya Muungano. Sitegemei kuona bodi ya ligi wanaviruhusu vitendo hivyo. Kama wakiviruhusu basi watakuwa wanashirikiana na Simba. Kwamba ili uifunge Yanga lazima upate maji ya blue.
Kitendo gani hivyo? Ah, Captain.
Katika taratibu za mpira, katika mipango na sheria za FIFA, wanakataza vitu vya kuongeza nguvu kwenye mchezo wa mpira.
Yaani booster.
Booster inakatazwa. Sio, umeelewa? Sasa hivi Simba wamekuja na huo mpango, wanafahamu kabisa wachezaji wao hawana uwezo wa kucheza dakika 120. Yaani timu ya Simba uwezo wa kupambana na Yanga dakika 120 hawana. Wameamua kuja na mpango wa vitu vya kuongeza nguvu mwilini kwa kutumia vimiminika. Ziko taarifa tumezipata za ndani kabisa kwamba kile walichokuwa wanakunywa wachezaji ilikuwa sio maji, zile zilikuwa ni dawa za kuongeza nguvu.
Ah, Captain. Yaani taarifa
Ulishawahi kumuona mtu anakunywa vitu vya blue? Wewe kwenye maisha yako ya mpira umewahi kuona wachezaji wanakunywa vimiminika vya blue?
teknolojia inakuwa sana, labda nutrition tu hiyo.
Hapana, hapana. Lazima tupaze sauti bodi ya ligi na TFF kwa ujumla katika kuendeleza sera ya mpira wetu wa nchi yetu pamoja na wizara ya michezo. Hawawezi kuruhusu vitendo vya kishirikina, hawawezi kuruhusu vitendo vya kuongeza nguvu kwenye mchezo. Sio tu mchezo wa mpira. Tulishuhudia Drogba. No, tulishuhudia nani mchezaji kutoka Ufaransa yule nimemsahau. Umeona bwana?
Ba.
Pogba. Yes, Pogba. Pogba alifungiwa kwa sababu ya vitendo vya kuongeza nguvu. Energy kwenye mpira haitakiwi, pambana.
Yaani kutumia vitu vinavyosisimua misuli.
Haitakiwi. Lakini tumewaona Simba wametumia hivyo vitu pale New Amani. Na ndio maana unamuona msemaji anapata jeuri na kiburi kikubwa sana cha kuzungumza wazi kwamba hii mechi wanaitaka na watashinda kwa namna yoyote, mamlaka ya kushinda wanayo. Kwa sababu tayari mpango waliokuja nao pale New Amani wakuja na vitu vya kuongeza misuli, vya kuongeza nguvu, maji ya blue tayari ameshawapa jeuri.
Maji ya blue. Lakini wenyewe hawajatoa taarifa hiyo kwamba kile kilikuwa ni nini au mamlaka husika bado.
Na hawawezi kusema Kwamba ile ilikuwa ni nini. Tuwaombe bodi ya ligi, kwa sababu huu mchezo uko kwenye mikono yao. Ule uliopita ulikuwa kwenye kamati ya maandalizi ya Muungano. Hii mechi inayokuja, tafadhalini sana, sisi kama mashabiki wa Young Africans tunasema tu ukweli. Tukiona mabwana wamekuja na maji ya bluu, sisi yale maji tutaondoka nayo.
Na kama ni nutrition, maana paka ithibitishwe na watu wa Wizara ya Afya.
Wawape taarifa kabisa Simba wanahitaji kuyaona yale maji ya bluu kabla ya kutumika, waende wakayafanyie vipimo. She, hatujawahi kuona wachezaji duniani kote wanakunywa kinywaji kama kile. Wewe umekitoa wapi? Yaani Yanga hii ili uifunge inahitaji vitu vingi sana uviandae. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kujiandaa ndo kama hivyo, kuja na mpango mkakati wa ushirikina, lakini kama sio ushirikina, kuja na mpango mkakati wa kuwaongezea nguvu wachezaji, misuli kusisimua kwa kuwapatia vinywaji vya ajabu ajabu kama vile pale. Sasa hivi wameamua kubadilisha mfumo, misuli haisisimuliwi kwa staili ile ambayo watu walikuwa wameona, labda mchezaji achomwe sindano, labda mchezaji anywe kidonge au afanye hivi. Sasa hivi wafanye hivyo, mfumo uliobadilika sasa hivi wanatumia kwenye vinywaji. Unaweza ukaona kinywaji kile pale cha blue, wachezaji wanakuwa na energy ya kutosha muda wote. Wewe Simba unaifahamu, dakika 45 ndio inakuwaga kidogo ina uafadhali. Dakika 45 za kipindi cha pili inakuwaga ina nguvu yote. Lakini ilionekana kupambana dakika zote 120 kwa sababu ya kinywaji cha blue. Sio, umeelewa? Kwa ni waombe wana Yanga kuwa makini katika hilo, lakini ni waombe viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kuhakikisha wanalifanyia uchunguzi hili jambo. Sio vyema na sio vizuri. Tunahitaji tuone burudani iliyokuwa safi. Mtu aliyejiandaa vizuri aweze kupata matokeo mazuri. Yes.
Tuelekee kwenye viingilio. Kiwango cha chini kabisa ni 15,000, kiwango ambacho Watanzania wengi wana uwezo wa kukimudu. Kwa upande wako Captain Kizinga, hii ya 15,000 umeipokeaje kwa kiwango cha chini kabisa cha tiketi?
Hapo hapo kwenye tiketi, naomba kwanza nitumie nafasi hii kusema na wanayanga. Mwanayanga popote ulipo, kuanzia sasa kata tiketi yako. Ziko taarifa za chini chini tumezipata kwamba tiketi walianza kuziuza kabla ya kutangaza. Walianza kuambia magrupu mbalimbali ya Simba kwamba anzeni kukata sasa, tuko live. Baada ya kuwa wanakata, ndo wakajitokeza kwenye vyombo vya habari kwenda kuambia watu tiketi itakuwa inauzwa kiasi kadhaa. Yako magrupu mimi nina ushahidi nayo, takriban magrupu 10 yanasambaziana taarifa, jamani, msemaji ataongea saa fulani, lakini kwa sasa anzeni kukata tiketi, ziko live. Lengo na mpango wao ni nini? Kuhakikisha mashabiki wa Simba wanakuwa wengi pale kwa Meja Jenerali,
Nakuwa kama yatima.
huku wakiamini hazitachukua raundi, tiketi zitakwisha mapema. Lakini masikitiko yangu makubwa yanakwenda kwenye eneo moja. Uwanja wa Meja Jenerali ni uwanja ambao kiingilio cha Simba imekuwa ni shilingi 5,000 kwa 10,000 na 15,000. Leo hii unachukua kiingilio cha shilingi 15,000. Ina maana wale walioko mikoani hawataweza kuwahi mechi na hawatafanikiwa. Hichi kiwango cha 15,000 ulichokiweka, tunakuuliza wewe ulikuwa unalalamika nini Azam kuweka 15,000?
Na kauli ya Mediali ni kama walikuwa wanahujumiwa hivi na Azam Football Club. Kwa upande wenu huku nyie mnasemaje?
Nasi tunasema hivyo hivyo, tunahujumiwa.
Na Simba.
Ya Simba wamefanya hujuma kwenye mchezo huu. Unapoweka shilingi 15,000 ina maana hiyo ni hujuma umeamua kutufanyia wana Yanga. Lakini anyway, sisi sio milima, tutakutana. Sisi sio milima. Wana Yanga, endeleeni kukata tiketi ili kuhakikisha kijani na njano zinaonekana kwenye uwanja ule. Wachezaji wetu wanahitaji sapoti yetu, watuone. Itakuwa ni msiba mkubwa kuona pale majukwaa yote yamejaa watu, itakuwa sio sawa. Kwa hiyo ni vyema tujiandae vizuri kwa ajili ya kwenda kupambana dhidi ya Simba.
Captain Kizinga, mchezo uliopita mmepoteza katika kombe la Muungano. Mchezo huu mnaingia na pressure ya kiwango gani? Na nini ambacho ungependa kusema kwa upande wa Young Africans, nini wakirekebishe kupitia ule mchezo ambao mlipoteza?
Asante.
Mchezo uliopita tulipoteza. Benchi la ufundi, technical bench, naamini wameshakwenda kuangalia wapi walipokosea, wapi walipofeli, mpaka sisi tukashindwa kumfunga Simba ndani ya dakika 90. Mimi imani yangu kubwa sana inanipa kwamba Azam Football Club ni timu bora sana msimu huu kuliko Simba.
Kuliko Simba ambayo imewapa challenge kubwa sana, changamoto yake ilikuwa ni kubwa kuliko Azam Football Club.
Narudia tena, Azam FC msimu huu ni bora sana kuliko Simba. Kama timu bora kwenye michuano ya NBC, ndani ya dakika 24 nimemfunga goli 2 za haraka haraka, nimekosa goli 3 ndani ya dakika 24. Kwa maana ya kwamba kama zile 3 zingekubali, Azam ndani ya dakika 24 nishamfunga goli 5 kama ilivyokuwa Mbeya City. Kama timu bora nimeiadhibu kwa mpira wa faster, kwa mpira wa nguvu, wa haraka, mashambulizi ya gusa achia twende kwao. Nilitegemea kuona tunaingia na approach ile kwenye mchezo dhidi ya Simba pale New Amani. Anyway, yaliyopita si ndwele, tuangalie yanayokuja. Ombi langu kwa technical bench, ombi langu kwa kocha, ombi langu kwa mwalimu Morin. Huu mchezo tunao kwenda kucheza siku ya tarehe 3, natamani kuona na tutafurahi kama nguvu iliyotumika, mashambulizi ya haraka dhidi ya Azam ndani ya dakika 5 tuna goli 1, 24 tuna goli 2 na kukosa 3. Tunataka kuona pale Meja Jenerali tunaingia na nguvu ile. Tunataka kuona spidi ile tunakwenda kuingia nayo pale Meja Jenerali. Hatuwezi kufungwa sisi na mtoto mdogo kama Simba. Nimeumia kwa muda wa miaka mingi na kwenda kuonja machungu ya kufungwa mimi.
Pole sana. Pole sana Captain.
Hapo ndo nimekuja kuona kwamba kumbe kufungwa kunauma namna hii. Mashabiki wa Simba wana moyo mgumu.
Wamevumilia muda mrefu.
Mimi sijaoga, sijakula. Mikoa ikisugwa ananifuata na niletea minyama hivi. Kapteni, kula utakufa babangu. Namwambia pana, nyama haipiti. Ugali wa moto haupiti pale New Amani Zanzibar. Naona kufungwa kunauma. Hawa mashabiki wa Simba wameshazoea machungu ya kufungwa. Sisi hatujazoea. Watu wa Yanga hatujazoea sisi uchungu wa kufungwa, tulikuwa hatujui, kumbe ndo unauma namna ile. Tunawaomba sana sana. Naamini Simba hawana timu ya kutufunga sisi Yanga. Nitaendelea kusema na kurudia tena. Kama tulikuwa na viungo wazuri waliokwenda kuwadhibiti viungo bora kwenye ligi yetu wa Azam FC, kwa nini Simba viungo wa kawaida sana wale pale? Shakwambia viungo wa Simba ya nyanya vitunguu tu. Kwa nini tumeshindwa kwenda kuwadhibiti wale viungo? Clatous Chota Chama kafanya ujanja kwenye penati, kategesha ule mguu wake mbovu, ya ilahi soba subhana wa taala. Edmund akapita nao, yala huo. Alifanya ujanja kama sio kutegesha ule mguu wake mbovu,
Huo ni ubora wa mchezaji mkubwa.
ule mguu mzima asingedondoka. Kama angetuambia kwa mguu mzima ule, Chama asingedondoka. Lakini kategesha ule mbovu, Edmund pita nao, pap, kaondoka nao. Refa asiyekuwa na kadi kaja kupewa kadi kipindi cha pili, anafunika tuta.
Mara nyingi mnasema Chama huwa angai kwenye dabi na imekuwa inajidhihirisha hivyo hasa kwenye michezo ya dabi ya Simba na Yanga kukutana. Lakini Clatous Chota Chama ndo amekuwa mtu wa maamuzi kwa upande wa Simba hasa kwenye game ya Muungano. Lakini hata kwenye game ya tarehe 3 Clatous Chota Chama anategemewa kuwa ndo kiongozi hasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Kwanza ndugu mtangazaji, nenda kafanya marejeo kwenye ule mchezo. Mtu aliyekuwa mwenye maamuzi hakuwa yeye Chama. Aliyekuwa mwenye maamuzi alikuwa ni Edmund. Ndo aliyefanya maamuzi ya wao kufikia pale. Naye nitasema ni bahati mbaya, kwa sababu mpira ni mchezo ambao sio kama karata. Ni mchezo wa kugusana. Lazima mtagusana, lakini inategemea ni nani ambaye ni Pilato wa mchezo ule na akili zake. Tukio jepesi kama lile, Chama kawekea kwenye, kategeshea mguu mbovu ule, mtu kapita nao, kafunika. Anyway amefunika. Lakini ni mwamuzi ambaye kwangu mimi sio mwamuzi bora.
Kwa sababu yako matukio mengi yalifanyika lakini hakufanya maamuzi. Na nitumie nafasi hii hapo hapo kwa waamuzi kuambia bodi ya ligi, mmeamua kutuletea waamuzi kutoka Morocco. Hawa waamuzi tunataka wakazitumie sheria 17. Wachezaji wa Simba kwenye mchezo uliomalizika, tukio la mchezaji wa Simba kufanya madhambi, Yusuf Kagoma kafanya madhambi yeye, wachezaji wa Simba wanakwenda kumwataki refa kumtoa mchezoni. Anakuja kufanya Damaro madhambi, wanakwenda tena. Yaani tukio umelifanya wewe unakwenda kumharasi refa, lakini tukio nimefanya mimi pia unakwenda kumharasi refa. Wale wametumika kwenda kumtoa. Tumeendelea na kuwahusia kuhusiana na waamuzi. Wa make sure kwamba wanakwenda kuzitumia sheria 17 vizuri, kwa sababu wana Simba mpaka sasa hivi wako na imani kubwa kwamba Simba bila waamuzi wa ndani inawezekana. Kama imani ya wana Simba ni kubwa ya kusema kwamba Simba bila waamuzi wa ndani, Simba bila Kayoko, Simba bila Arajiga, Simba bila Nasoro Mwichui inawezekana. Imani yao inawatuma hivyo. Sasa hao wanaowafanya wawe na imani hiyo waje wachezeshe kweli mpira. Mimi naamini kama hawa waamuzi watakuja kuchezesha vizuri sheria 17, Yusufu Kagoma dakika 15 achukue. Atatoka na kadi nyekundu nje. Chama ujanja wake wa kutegesha ule mguu wake mbovu watu waupitie, kadi ya njano. Mimi nakuhakikishia. Na mimi naamini kupitia waamuzi wa kigeni, kwa kuwa ni wataalamu na wanajua vitu, hawataruhusu maji ya bluu kukaa pale. Shehu, mpango wa kuja na maji ya bluu tutaimba nao mpaka mwisho. Na niwaambie wana Yanga, tupambane kweli kweli. Kama hujawahi kufanya chochote, babu yako unamfahamu, anaishi Kigoma, Kagongo, Megazini, anaishi Buzebazeba, Mgaraganza, Mwandiga, Buhinda, Rubabara, Ziwani, Mtanga, mfate babu yako kamwambie, babu, tuna mechi siku ya Jumapili, fanya jambo. Kama una mchungaji, pasta, sijui nani, nenda mfate akakutilie neno. Nenda kwa mashehe kafanye dua, ina dauna kakastajibu amina, Simba afe. Si umeelewa? Naamini wana Yanga wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Hawa watu wamejipanga shehe. Hawa watu wamejipanga, nisikilize mimi. Sisi tunafungwa mechi pale New Amani. Ahmed Ally ameonekana na wenzake wako Nungwi. Takriban watu 40 Pemba, katika kisiwa cha Nungwi wameonekana wanafanya ushirikina.
Pemba huko.
Usiku huo huo wamerudi wanafikia New Amani pale Zanzibar uwanjani kuamkia siku ya mechi, wamemaliza shughuli. Si umeelewa? Kwa wana Yanga tuna kila sababu ya kuhakikisha na sisi tunapambana. Hii mechi sio kuwaachia viongozi tu. Hata sisi tunaweza. Wao wameweza, wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Naamini nguvu ya wana Yanga ni kubwa kuliko ya Simba. Tutafanya jambo na inshallah kabla ya mechi kuanza, wewe nitafute mimi afu nikwambie Simba namfunga goli ngapi.
Zile sita mfululizo tayari wameshazikata.
Zile sita mfululizo zinabaki pale pale kwa sababu Simba amenifunga kwenye michuano ya kawaida, Bonanza la Muungano, sio kwenye ligi, sio kwenye michuano muhimu.
Sio kwamba mnaanza upya.
Kwa hiyo shughuli iko pale pale. Hapana. Hapana. Mimi shughuli yangu niko pale pale. Kwa hiyo mimi Simba mara sita nimemfunga kwenye nini?
Ushindi ligi kuu ya NBC.
Sasa huko kuna ligi kuu huko. Shughuli bado iko pale pale. Yaani anatakiwa kuhesabu yeye kama atapata matokeo.
Ukifanikiwa kushinda unahesabu 7.
Lakini sio kwenye kombe lile ambalo kombe lenyewe hata Ankozala analinyanyua kwa mkono mmoja. Wewe kuona Ankozala kalinyanyua analitembeza hivi. Yaani kombe Ankozala kalinyanyua, kombe lenyewe kwanza baya. Kombe lenyewe unaweza ukalitia hata kwenye begi humo likaenea. Kombe gani lile? Kombe lenyewe baya.
Shukrani Captain Kizinga.
Asante.